This model, it was rushed. There was no public participation. So it is good if the government sit down with the student leaders plus the professors, lecturers, so that at least to come up with the amicable solution.
Kulingana na jinsi unavyozungumza Bwana Erastus, inaonekana kungali bado na kitendawili, lakini tuungane na mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Bwana Kaberenge aweze kutuelezea usuli wa mambo miongoni mwa wanafunzi.
Naam, Riziki, na kupata vyema sahihi kabisa toka studioni, ikikumbukwa kwamba hii ni hafla nzima ya The Big Table. Kwa sasa mie na mwanahabari mwenza Dori tumekita kambi katika chuo kikuu cha Kibabii hapa kaunti ya Bungoma kujadili kuhusu swala hili la mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu ambao umeibua hisia mseto kwa wazazi, wanafunzi na hata waadhiri wa vyuo vikuu.
Naam, kama anavyosema mwanahabari mwenza, ni kweli kabisa kwamba mfumo huu mpya wa ufadhili wa masomo ya elimu ya juu umeleta minong'ono mingi sana, hasa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Wengi wanasema kwamba mfumo huu utaleta shida, maana wanaweza wasimalize masomo yao ya chuo kikuu. Kama unavyoona, kuna wanafunzi ambao wanaenda kutuelezea maoni yao na mchango wao kuhusu suala hili zima. Kama unaweza tuelezea tu kwa ufupi jina lako na utoe maoni yako kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa masomo na ni vipi ambavyo umeathirika kama wewe mwanafunzi wa chuo kikuu.
Naam, nashukuru sana. My name is Lucy Atini Mogoi, a second year student in Kibabii University, pursuing Bachelor of Education Arts, to be precise, Maths Geography. My academic fee per an academic year is 183,600 shillings. When it is divided into two portions, the first semester I'm supposed to pay 94,000 shillings 100. But for this academic year, I'm aided by a scholarship of 36,700 shillings, which goes hand in hand with a tuition fee of 27,500. For the government says that it's sponsoring us at 95% aid, which is not true according to us. Most of us are lagging behind. The fee is in a huge amount which we are not able to pay for them. As we are requesting, the fee should be in a precise amount whereby we can be able to pay it as it was before us joining.
Naam, acha tupate mwanafunzi wa pili atupe maoni yake kuhusu swala hili. Na maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili ya mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu?
Naam, my name is Eugene Marita, Chuo Kikuu cha Kibabii, niko first year. Mimi niko band 1. Kulingana na maoni yangu, ningependa kusema huu ufadhili mpya si mbaya vile. Ningependa kusema the problem with the new funding model, it's supporting the people who have money, but it's tarnishing the people who don't have money. Yes.
Na mtazamaji, hayo ni baadhi ya maoni ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii. Kilichobaki ni tusubiri ni mabadiliko yapi yatakayotendeka, kwani hivi majuzi Rais ameibua kamati ya kitaifa ya kutathmini kuhusu swala hili.
All right, thank you very much, Brian and Doreen from university. And that is what is happening exactly at the ground when we speak about matters financing or funding to universities. But we pray that very soon a solution will be made.